BMG pamoja daima.
Mkuu wa mkoa, kama tulivyokutaarifu juzi, mvua ya Jumamosi ilianza asubuhi alfajiri saa 12. Kichwa limenyesha sehemu tu kidogo ya Sengerema, ikaenda zaidi upande wa Geita. Matokeo ya mvua hiyo kuanzia Jumamosi jioni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na Jumapili hatukuwa na mawasiliano na tarafa yetu ya Nyanchenche hii. Lakini vile vile halmashauri yetu yote ya Buchosa haikuwa na mawasiliano kwa sababu maji yametawanyika sehemu mbili, yanapita mengine huku, mengine yanapita kule. Kwa halmashauri ya Buchosa yote jana na Jumamosi jioni hatukuwa na mawasiliano, ilikuwa imekata. Na hizi barabara za tunnels ziko tatu zilizokatika. Hii ya kwanza, ya pili iko ile ya Busisi kwenda Ngoma kwenda kuunganisha wilaya ya Nyang'hwale. Lakini vile vile barabara nyingine ya tatu iliyokatika ni hiyo ya kutoka Sengerema mjini kwenda Buchosa, na imekatika kabisa kama ulivyojionea. Tunashukuru TANROADS pamoja na TARURA wanaendelea kujitahidi. Kwa mfano pale kutoka Buchosa kuja Sengerema sasa hivi angalau zinapita gari kama ulivyoona, wana mkandarasi wao yuko pale anaendelea kuleta mawe na kusaidia. Lakini vile vile ni washukuru sana jeshi la polisi, wamekuwepo muda wote pale wakisaidia kuongoza magari yakawa yanaweza angalau kupita katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali iko hivi, tunashukuru watendaji wapo, tuko nao, tutaendelea kuona mwelekeo. Tusikitike tu kwamba mpaka sasa hivi tunamtafuta mtu mmoja ambaye alichukuliwa naye maji hapa. Timu ipo ya askari na wananchi, tunashirikiana nao kuendelea kuona kama tutaweza kumpata mwenzetu aliyepotea.
Kwenye maeneo ya wilaya yetu ya Sengerema pamoja na wilaya zingine. Tutaendelea tena kukagua kesho na kesho kutwa. Tutaenda Misungwi, tutaenda Kwimba, Magu. Lakini kama ambavyo mmeona njia ile ya kutoka Kamanga kuja mpaka Nyamazugo inapitika. Lakini tumeona kuna sehemu makaravati yameharibika, lakini wenzetu wa TANROADS wamejitahidi kuweka mawe ili maji yapite na gari ziweze kupita, wakisubiri mvua zipungue kidogo wafanye ukarabati au ujenzi ambao utakuwa wa kudumu. Lakini tumeona pale Nyamazugo kwenye eneo lile kwenye bonde pale hali ilikuwa mbaya, lakini tumeona mazingira maji yamepungua, na wenzetu wamesema kuanzia leo mkandarasi yupo anasubiri maji yapungue ili kwenye maeneo yale korofi mawili tuliyoona pale kwenye bonde la Mpunga pale yaweze kunyanyuliwa na kuwekewa mawe ili tusipate tena vurugu kama tuliyopata katika siku mbili hizi, kwamba zimekuwa gari ndio tumeona zinaanza kupita sasa, lakini zilikuwa huwezi kupita pale kuelekea Buchosa kutoka Sengerema. Lakini kama tulivyoona hii barabara ya kutoka Tunyenye kwenda Nyanchenche nayo imeelezewa na wenzetu wa TANROADS wanasubiri maji yapungue. Bahati mbaya ni wape pole sana wananchi wa eneo hili kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anataka kuvuka akachukuliwa na maji, na tunaona polisi kwa kushirikiana na wananchi wanaendelea kumtafuta. Tunategemea watampata tu kwa sababu wenyeji wa eneo hili wapo. Lakini mkondo huu tunaujua, ndio unatokea Geita Kasamwa huko, ndio unashuka mpaka unaenda kupita eneo lile ambalo tunatoka Busisi kuelekea Ngoma mpaka Nyang'hwale, na kule nako chini barabara imekatika kwa sababu ndio inakoingilia ziwani sasa. Barabara imekatika na wenzetu wa TANROADS wanasubiri maji yapungue ili waweze kutoa nafuu ya wananchi kuendelea kupata huduma. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba hatujapata maafa makubwa, ukiondoa kupoteza maisha ya mwenzetu huyo mmoja, lakini tunajua wenzetu TANROADS na TARURA na makandarasi wao wako site na wote ni mashahidi. Na maelekezo yangu ni kwamba makandarasi hao wasitoke site. Tumeona hali ya mvua ilivyo, tunafikiria inapungua, kumbe inakuja kwa nguvu kubwa zaidi. Sasa wananchi sasa hivi wanavuna mpunga, wanahitaji kutoa mazao shambani kuleta kwenye masoko. Kwa hiyo wenzangu wa TANROADS na TARURA, hili tuliwekee mkazo sana, tuwe karibu na tatizo linapotokea kama tulivyoelekeza, tuwe tuna respondi kwa haraka, kwa sababu kuna wagonjwa wanatolewa vijijini na barabara hizi ndio zinategemewa kuokoa maisha. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, lakini serikali imejipanga. Kuna fedha za dharura tunategemea tutapata ili kuweza kutukwamua kwenye hali hii. Hatuwezi kuwa tunalalamikia hizi mvua. Tunamshukuru Mungu kwa baraka ya mvua.
Lakini lazima tupambane na hizi changamoto kwa sababu ndio sababu ya sisi kuwepo. Hatuko hapa kulalamika, tupo hapa, tuko kwenye kuona mapungufu ni yapi na sisi tujipange vipi. Kwa hiyo hilo ndio ambalo limekuja haswa, limetuleta huku kuja kukagua.
Mimi kwa jina naitwa Simoni Atnasi Mabilika, mwenyekiti wa kitongoji cha Tunyenye. Hapa nimekuja tu kushuhudia tatizo jinsi ilivyo tokea. Nisikia jana kwamba mtu amesombwa na maji katika mto Bugakala.
Juhudi za kumtafuta zikoje mwenyewe?
Juhudi za kumtafuta, wamekuja kujaribu kuopoa mwili wa nani wa marehemu, ila bado hajafanikiwa, maana maji bado ni mengi.
Mimi kwa jina naitwa Petro Ongereja Kuya, mkazi wa kitongoji cha Ikinga. Kwa kweli mimi tumekuja hapa asubuhi kujaribu kutafuta mwili wa mwenzetu, mpaka sasa hivi hatujampata. Ila mimi nakuwa natoa tu nani, serikali naomba tu jaribu kuna sisi kutuangalia daraja kila mwaka wakati tunapoteza maisha kwa ajili ya barabara mbovu, na hili daraja tunaomba serikali jitahidi kulitengeneza haraka iwezekanavyo.
Kwa jina naitwa Adija Hamisi, ni mkazi wa hapa Ibondo. Nilikuwa naomba viongozi wetu, wakurugenzi, wakuu wa mikoa, mtusaidie, barabara letu ni bovu, endapo kama mvua ikinyesha watoto wanaenda na mito. Mtutengenezee barabara. Cha pili, tupate huduma ya afya na umeme, kwani miundombinu kwa sisi akina mama imekuwa ni migumu sana.
Naitwa Mawazo Benabasi Mikuyu. Hii kero ya barabara hii kwanza matatizo mengi sana. Kwenda kwa na tatizo, magari yanazama, hatuna usafiri wa kutosha. Maana tukienda kwenye uongozi tunamwambia hii TARURA itakuja tutengenezee barabara, lakini inakuwa mambo ya ajabu ajabu, hatulete barabara. Tumewambia umeme tuletee umeme, mpaka leo hatujaletewa. Naona bana, mpaka leo tunasumbuka tu. Watoto yaani moto ukijaa watoto waende shule. Sisi kama sisi tumetengwa. Tumetengwa kabisa yani. Ibondo hii ya center ya zamani kwa mzee Mdodi hapa, mwenyekiti wetu wa CCM alikuwa hapa, lakini tumetengwa kiaina tu. Gari la magereza linazama hapo. Yaani imetoka kwenye saa 6 ya usiku. Sawa. Sasa mfungwa akikimbia pale inakuwa inaonekana labda sisi tumetea gari, lakini kumbe TARURA yenyewe haifanyi kazi, barabara sio nzuri.
Ombi lako ni lipi?
Ombi langu nataka serikali utijali sisi wananchi wa Ibondo na Kasungamile pia mpaka kule Nyamatongo Chebabanda. Namwambia meneja aache mbwenge nyingi, atufanyie kazi vizuri.
Meneja gani?
Meneja wa TARURA na TANROADS wakiwemo.
Kwa sasa hatuwezi kufanya lolote mpaka maji yatakapokwisha, ndio tutaangalia kwamba lipi ambalo tunaweza tukalifanya ili shughuli za wananchi ziweze kuendelea kama kawaida.
Na lengo letu kama TARURA ni kuhakikisha tunafungua maeneo yote yale ambayo yamejifunga kutokana na kukatika.
BMG pamoja daima.